Sema unataka tuzungumze. Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwanza mwanzo wa yote, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema?
Jumanne Ramadhani Ali.
Jumanne?
Ramadhani Ali.
Kutokea wapi?
Mdigo wa Tanga.
Mdigo wa Tanga. Mbona hujavaa uzi bwana? Mdigo vipi bwana?
Nipo kwa kazi fulani maalum kidogo, lakini pia nimemwakilisha kaka Bakari Nondo Mwamnyeto na dada Umi Mwalimu. Mechi ya leo ni 2-1.
Kutoka Tanga Mdigo unasema kwamba mechi ya leo ni 2-1. Nielezee kidogo kwa namna gani imepatikana 2-1 kwa namna ambavyo umetazama huko.
Tushafanya ya kwetu Chongoleani. Tushafanya ya kwetu Chongoleani.
2-1.
Goli la kwanza anafunga Baba Hamisa Maboto.
Stephane Aziz Ki anaendeleza manake ubora wake.
Goli la pili lipo kwa MUDATHIR Yahya basi. Simu itaongea.
Simu lazima iite leo.
Lazima ite.
Kwa upande wa wenzenu kule manake wamesajili wachezaji wengi, nani anaweka?
Kwa upande, yani kuna yule wanamuita nani sijui, dada nani sijui nani, dada nani sijui. Ndio atafunga goli.
Deborah Fernandez Mavambo.
Dada Debora
Kwa hiyo Deborah kutoka Tanga mlivyochungulia tu mmemuona.
Tushachungulia kila mahali.
Sasa mmeshindwa kumzuia, yani kwamba ziwe 2 bila.
Wao pia wametuma, lakini sisi tumepita kiprefti ya Segera.
Ni mmepitia Segera.
Kwa hiyo tupo toka jana.
Ndio.
Kwa hiyo shughuli imeisha hiyo.
Kwa hiyo bwana, Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima na dunia nzima bwana, ujumbe kutokea Tanga hapa kwa mtaalamu anaitwa
Jumanne Ramadhani Ali.
Jumanne Ramadhani Ali kutoka Tanga anasema shughuli zishamalizika 2-1. Upande wa Young Africans atafunga Stephane Aziz Ki na MUDATHIR Yahya basi. Simu lazima iite. Upande wa Simba Deborah Fernandez Mavambo.
Alafu kabla tujaingia uwanjani watapita kunguru wawili jukwaa la kaskazini, kunguru mmoja atatokea kusini.
Yaani kabla timu hazijaingia uwanjani kwa maana ya warm up.
Because warm up watapita kunguru wawili kutoka kaskazini, jukwaa la kusini atapita mmoja.
Ndio.
Tumemaliza hiyo.
Watatokea?
Kaskazini na kusini. Si ushirikina. Sisi tumeomba dua.
Sasa vipi wao wakisema fukuza kunguru? Yaani kama wakawafukuza.
Wafukuze tu, lakini shughuli tumemaliza. Na ndio maana saa hizi tutafanya makuru, utakunywa pombe tu. Shughuli imeisha hiyo.
Sasa hivi kwa hiyo jana mlitakiwa mwezi kunywa pombe nini?
Kwa sababu anasema ima shakira au ima kafura, ama ushukuru au kufuru. Sisi tumekufuru. Tunataka tuwakate ulimi.
Ndio dhamira yenu. Kwa nini sasa hivi nataka nifahamu, mliwapiga 5, mliwapiga 2. Kwa nini sasa hivi ushindi umepungua? Manake margin ya goli moja kwa maana 2-1 ni goli chache. Na nyinyi mna kikosi chenye ubora mnatamba.
Unajua kitu kimoja, Waswahili tunasema haikufaa rangi, chokaa haiwezi kusaidia kitu.
Yeah?
Sehemu haikufaa rangi, chokaa haiwezi kusaidia kitu. Na wao wametoka. Tena wao wametoka wameenda Msoga, hilo wapi Msata, hilo twalijua. Tushaona kila kitu. Kwa hivyo vimekutana angani, ila vya Tanga haviwezi.
Balaa zito.
Si tuna bahari. Msata hamna bahari.
Nyinyi mna bahari. Msata hamna bahari.
Si tuna jini bahari. Jini bahari kashamaliza. Si tuna Shamsi, tuna Mushtara, tuna Sultani Alkamari, tuna Sharifu.
Kuna Sultani?
Sultani Alkamari.
Sultani Alkamari, alafu kuna Shamsi.
Shamsi. Kuna Sharifu.
Kuna Sharifu.
Kuna Miri. Kuna Sihiri jini. Sasa hawa wamecheza na sihiri peke yake.
Mama yangu. Hebu niambie hao watu au uliowataja wote watakuwepo uwanjani leo?
Hao ni majini ambao tunao.
Si ndio mnao watakuwa uwanjani au huko walipo ndo wanachezesha?
Kaangalia kwenye jukwaa kubwa pale kuingilia staff kumepasuliwa vitu gani pale?
Jukwaa kubwa?
La kuingilia staff kumepasuliwa vitu gani? Sisi tushamaliza.
VIP pale, VIP pale.
VIP tushamaliza.